Ya hapa ni Mwalimu Enterprises. Tunaendelea na kipindi chetu cha darasa la ufugaji. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi chetu, usisahau kusubscribe hapo ili masomo yanayokuja kila siku uendelee kuyaona kwa haraka. Kuwa mtu wa kwanza kuona masomo haya kupitia Mwalimu Enterprises. Leo nilitamani sana ndugu zangu wafugaji, wanafunzi wangu, wafugaji wenzangu, tuongelee swala na yani, kwa nini Mwalimu Enterprises, kwa nini Mwalimu Enterprises, kwa nini Mwalimu Enterprises alichagua ufugaji? Mwalimu Enterprises tulichagua ufugaji kwa sababu kwanza kabisa katika harakati za utafutaji wa maisha tumepitia changamoto nyingi sana za kupambana na maisha, ila fursa kumbe ni nyingi, fursa ni nyingi sana, ila je, una jicho la kuziona fursa? Na changamoto ya sisi vijana wengi hatutaki kutatua changamoto, tunataka kukimbia changamoto. Ili ufanikiwe ni lazima utatue changamoto na sio ukimbie changamoto. Ufugaji ni ajira, anza sasa. Mwalimu Enterprises miaka 5-6 nyuma, mimi nilianza ufugaji mdogo mdogo, ufugaji wa mazoea na uita, ni ufugaji ambao haukuwa wa kibiashara. Nimefuga kwa muda mrefu kidogo. Baada ya hapo nikaona sasa ufugaji ni kitu gani nitafanya ufugaji uwe ni wa faida na manufaa kwangu. Nikasema kwamba lazima nifuge ufugaji wa kibiashara. Ufugaji wa kibiashara ni nini? Ufugaji ambao utafanya uwekezaji ili kulipe kesho kesho kutwa upate pesa. Nilianza mtaji kama 100,000 hivi kipindi hiko, ilikuwa ufugaji ni rahisi sana. Na kwa sababu ndio hivyo tulikuwa hakuna mtu wa kunipa mawazo, wa kunishika mkono, ikawa ni ngumu kuanza kiupana. Kwa hiyo ilibidi nianze tu. Baada ya kuanza nikaendelea kujifunza kwa wafugaji wengine na wahamasishaji wengine kuhusu ufugaji, japokuwa nishaanza, nikaendelea na ufugaji wangu. Nini ilifanya nijue ufugaji ni ajira? Ufugaji ni ajira, nijue kugundua kwamba masoko ni makubwa sana ya ufugaji. Kama masoko ni makubwa sana ya ufugaji, kwa kile kinachotakiwa ni bidhaa. Kwa hiyo mimi kama mimi natakiwa niandae bidhaa ili niende nikatosheleze soko. Ndugu mfugaji, usikatishe tamaa na watu ambao wanakuambia kwamba soko la bidhaa ya ufugaji liko chini. Hapana, soko liko juu sana. Kwa hiyo ni kitu ni wewe kuanza. Mwalimu Enterprises tumeanza miaka 5-6 iliyopita. Sasa hivi kiasi fulani tuna bidhaa zetu ambazo ziko sokoni, ambao ni vifaranga, mayai, incubator na vingine vingi sana. Na soko bado yani hatulimudu, yani soko ni kubwa sana. Mwalimu Enterprises tulianza kiuchache kidogo, ila sasa hivi tunashukuru Mungu tumepiga hatua kiasi fulani na hatufanyi shughuli zingine tofauti na ufugaji na kilimo. Wewe Mtanzania, ona fursa katika ufugaji. Wewe anza kufuga leo. Ufugaji ni ajira, sisi tutakushika mkono, tutakushauri, tutakusaidia pia na upatikanaji wa masoko. Mwalimu Enterprises ni chaguo lako. Mwalimu Enterprises tuko tayari kubeba jukumu la kukusimamia wewe uweze kupiga hatua katika ufugaji. Somo la leo ni kwamba usikate tamaa, tutakushika mkono. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, usisahau kusubscribe, pia share, wengine wapate taarifa zetu, waendelee kujifunza. Masomo haya yanaruka kila siku. Karibuni sana. Ya hapa ni Mwalimu Enterprises. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Goba njia 4. Na wakazi wa mikoani pia msisite kupiga simu, namba ndio hizo zinazopita chini hapo. Mwalimu Enterprises, ufugaji ni ajira, anza sasa.